Tu.
Ya, mimi nilikuwa nimeokoka nikiwa Ukonga.
Okay.
Ya, nilikuwa Ukonga.
Ndio.
Kwanza nimetokea EAGT, ile Ukonga ilikuwa EAGT pale.
Ndio.
Lakini baadaye wale wa EAGT pale wakawa wamejiunga na Restoration.
Yes.
Kwa hiyo pale Restoration nakumbuka alikuja mtumishi wa Mungu Apostle Ndegi na kina Modesti Mkanda.
Okay.
Hakuna Mungu kama wewe, walikuja na bendi yao pale.
Modest. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo pale ndio mimi siku hiyo kulikuwa na kama kuja kutujoin kututia nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa na testi pale microphone na testi naimba pale, ndio Apostle Ndegi akaniona, ya Mungu akasema naye, ndio ikawa hivyo nikaja Makuti Kawe.
Okay. Akakuona, wow. Heshima kwake Apostle Ndegi kwa kila alichokiona kwako.
Amina, amina sana.
Na uliingia pale ukatumika kwa muda mrefu sana. Ulipoingia tu ulianza kuimba ama ulikaa kwanza kwa muda ndo ukaingia kwenye timu?
Actually nilipokuja Makuti Kawe sikukuta empty, nilikuta kuna timu pale ya Praise and Worship.
Sawa sawa.
Nilikuta uongozi.
Oh yes.
Kwa hiyo unapofika mahali unajua sio vizuri kukurupuka.
Lazima uheshimu wenyeji.
Na mimi nimeingia pale siku, yani ni mission ya Mungu ilinipeleka pale.
Sawa sawa.
Kumbuka pale kulikuwa na uongozi.
Ndio.
Lakini yule kiongozi alikuwa ametoka Zambia.
Okay.
Anatakiwa aondoke aende makao makuu Zambia Restoration.
Oh yes.
Kwa hiyo anatakiwa pale kiongozi mpya. Lakini kumbuka kwamba kuna timu nimeikuta pale na bado wako watu pale wameonekana kama wana uwezo wa kuwa viongozi.
Oh yes.
Kwa hiyo takiwa muda kidogo wa hekima ya Mungu kutulia. Kwa hiyo niliingia tu kwenye praise kama mwana praise, lakini si kiongozi.
Ndio. Okay. Ikakuchukua muda gani mpaka kuja kuwa kiongozi?
Mungu ambariki sana Apostle Onesimo Ndegi.
Amen, amen.
Unajua ilikuwa ni mchakato kidogo.
Ndio.
Mchakato ulikujaje? Jambo la kwanza, mimi nimeingia pale sikuwa na vision ya mimi kuwa kiongozi.
Sawa sawa.
Japokuwa kiongozi unaanza kumuona tangu mara ya kwanza.
Ni kweli.
Lakini sio wote wanaojitambua. Kuna mtu maalum ambaye Mungu anamuandaa kwa ajili ya. Kwa hiyo mimi sikujitambua kwamba nina uwezo wa kuwa kiongozi na kuweza kuongoza timu kubwa kama ile.
Oh, ndio.
Kwa hiyo Apostle Ndegi Mungu alimtumia sana kunitengeneza mimi kusimama kwenye position ya Mungu.
Oh yes. Safi.
Kwa hiyo mchakato kidogo ulikuwa mgumu kwa sababu jambo la kwanza mimi nilikuwa sina confidence.
Okay.
Sina uwezo wa kuongea mbele za watu. Hofu ilikuwa kubwa sana.
Sawa sawa.
Sijui unaelewa.
Nakuelewa vizuri.
Mpaka baadaye Mungu alipomtumia mtumishi wa Mungu kunitengeneza, nikawa na confidence.
Ndio. Wow.
Nakumbuka wakati mara ya kwanza natunga wimbo wa Bwana Yesu Nakupenda. Unajua ukijikataa wewe mwenyewe, kama wewe haujikubali, mazingira ya nje hayataweza kukukubali.
Ndio. Kweli kabisa. Sawa, ukajikubali, maisha yakaendelea. Safi sana. Na tumekuwa tukikufuatilia wengi sana. Yaani mimi na mtazamaji, kwa maana ya toni yako, yani una toni yako amazing sana. Yani ukiimba tu, hata hapo ulipoimba mwanzo tu tunajua, Glory Saidi, wow, amazing. Hiki ni kitu ambacho Mungu amekupa. Na umewezaje kukihendo mpaka leo hii bado ni Glory yule yule? Tunashuhudia kuna waimbaji wengine unakuta akifika kati kapotea, hamna tena kitu, haendelei. Ni nini ambacho kimekupa nguvu mpaka leo?
Labda niseme tu neema ya Mungu yatosha na Boniface.
Okay, neema ya Mungu.
Lakini kitu kingine, kitu nilichojifunza kwenye maisha yangu, mahusiano yangu na Mungu ni kitu cha muhimu sana kuliko kipawa nilicho nacho.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu kipawa is a gift Mungu amekupa.
Ndio.
Lakini kumbuka kwamba kipawa hakiwezi kumuingiza mtu mbinguni.
Kabisa.
Wito wa kwanza unaotangulia hapa ni maisha ya mahusiano na Mungu. Kwa hiyo mahusiano na Mungu yanakupa kumaintain kile kitu ambacho Mungu amekiweka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, nyimbo nyingi ulizoziimbisha, ulizoimba zimefanya vizuri mpaka leo zinaishi, na ndio maana kila wakati mimi napenda nikikusikia unaimba tu zile nyimbo. Okay, tuko mwaka 2023. Glory Saidi analipi hasa linaloendelea kwenye eneo la muziki, kwenye eneo la uimbaji? Pengine tayari umeshaanza kufikiria kutengeneza kazi mpya ama nini kinaendelea?
Ni kweli. Unajua mimi ni pastor, eh?
Yeah.
Na kama ni pastor, msingi wangu, kitu cha kwanza ambacho Mungu alitumia kunitambulisha ni uimbaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina kitu kipya. Jambo lipo.
Wow. Hii nafikiri wengi wamefurahi kusikia kama kuna kitu kipya, maana wewe ni pastor, inawezekana ukawa ungedumu tu kwenye kuendesha tu shughuli za kichungaji, ukaachana na masuala ya muziki. Kwanza umeyafanya miaka mingi sana. Ingeweza sema tu bana we. Vijana.